Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole mwisho wa siku kila ambacho amekipigania kwa muda mrefu kakipata. Juma Lokole bwana alikuwa anapigania sana kupata kadi ya mwaliko wa harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Juma Lokole bwana amekuwa akihangaika sana kwa sababu ya yeye kuonekana yuko opposite na Hamisa Mobetto. Ambapo Juma Lokole anakuwa anamchamba Hamisa, anamsema Hamisa na nini. Sasa cha kushangaza ni kwamba huu mwaliko ambao kaupata Juma Lokole ni amepewa na Aziz Ki. Hajapewa na Hamisa, amepewa na Aziz Ki ambaye ni mume mtarajiwa wa Hamisa Mobetto. Kwa mujibu wa mamake Hamisa anasema ni mume halali kozi ndoa ishapita. Sasa Aziz Ki amemDM Juma Lokole ambako ameandika, takusomea kwa Kiswahili hapa, ameandika by the way Kiingereza, amemwambia kaka, brother how are you? Kaka habari, habari yako. Anasema I would like, hivi nimwambia nawasomea Kiswahili eti, anasema kwamba ningependa kuchukua hii nafasi kukualika kwenye harusi yangu reception. Anasema karibu sana, akaandika kwa Kiswahili kabisa, karibu sana. Naonekana hili neno ndo Aziz Ki analijua. Anasema kwamba nitamwambia I will tell Madam Zamaradi akupatie mkono kwa mkono mwaliko. Anasema see you there. So manake Aziz Ki anasema kadi yake atampatia, kadi ya Juma Lokole atampatia Zamaradi Mketema, alafu Zamaradi atampa mkono kwa mkono Juma Lokole. Sasa Juma Lokole akaja akamjibu Aziz Ki kwa kumwambia kwamba kumbe Juma Lokole bwana anakijua Kiingereza. Anasema kwamba thank you very much my brother. May God bless you with all the best in your new married life. Anasema I am very happy to hear that you are getting married. Anasema may God grant you a long life. We are together brother. Alafu akamalizia hapo kwa kusema kwamba usiandike tena kizungu hapa. Anasema kwamba usiandike tena kizungu Aziz Ki, hapa ndio mwisho wangu kaka. So hapa Juma Lokole amemshukuru kwa kumwambia kwamba asante sana my brother. Mwenyezi Mungu akubariki na nakutakia kila la heri katika maisha yako mapya ya ndoa. Anasema kiukweli kwamba niko na furaha kusikia kwamba unaenda kuoa. Anasema kwamba Mungu akupatie maisha marefu na tuko pamoja kaka. Alafu hapa Aziz Ki akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba amin, thank you very much, akaweka emoji ya kushukuru. Juma Lokole akaja akasema kwamba nyie kenge nyie, mtajuta, niliwaambia mimi na Aziz Ki ni ndugu. Anasema kwamba nitawakomesha kenge nyie, mwaliko mwepesi. Dada Zamaradi, na ngoja simu yako tu. Wambea watakoma. Wamenichamba sana jana. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo akasema kwamba Hamisa akamwambia Aziz Ki akualike ili ukasutwe kizungu, maana ulimsimanga sana. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba hiki kizungu umekijulia wapi Juma Lokole? Utaishia kuiona tu kama ya Juksi. Kwa sababu kwamba na imani ameenda Google kutranslate, ameandika Kiswahili then amepeleka kwa Kiingereza, maana kinafanana vile vile. Akasema kwamba inawezekana ise, maana anaumia kuikosa hii ndoa. Anasema kwamba akikosa ya Hamisa ndiyo atadata kabisa. Kwa sababu kwamba hizi heka heka zisimfanye Manara akataka kuoa tena jamani. Akasema kwamba usiseme kwa nguvu atasikia. Kwa sababu kwamba achelewe yule ndugu. Akasema pia kwamba nimepunguza sauti. Kwa sababu kwamba nimecheka eti usiandike tena Kiingereza chako. Akasema pia kwamba eti hapa ndo mwisho wangu. Kwa sababu kwamba hivi si wakurudishe mashamsham kipindi kinaenda kufa kile. Kwa sababu kwamba yupo likizo hajaacha kazi. Kwa sababu kwamba kife mara ngapi, sema kinasubiri mazishi tu. Yakasa kwamba watesi mnaenda kujionea. Yakasa pia kwamba wanajionea na kuumbuka vile vile. Yakasa kwamba umeedit wai ualikwe kupitia IGDM. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ndo itakuwa vizuri. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kumbe ni kweli aisee. Yakasa pia kwamba mzachema wewe na Lokole dam dam. Yakasa kwamba sina si unajua kwamba nimempata mbea mwenzangu nipo naye sambamba mkwe. Yakasa kwamba nakuona mkwe wako anajuana. Kwa sababu kwamba Juma we ni kenge sana isea. Cha umbea kapata mwaliko. Kwa sababu kwamba eti usiandike tena kizungu. Jamaa linafiki kweli hili. Eti limemsifia kizungu Aziz Ki. Kwa sababu kwamba nilijua tu huko lazima utaalikwa. Yakasa kwamba nilijua huko lazima utaalikwa. Kwa sababu kwamba mjinga wewe umeji kongoja hata hivyo. Yakasa kwamba siwezi ishi bila wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nina mashaka na juu ya huu mwaliko. Kwa sababu kwamba Kiingereza, kwa sababu kwamba ni marriage na sio married ila Juma bwana. Yakasa pia kwamba mama, kwa sababu kwamba he umealikwa. Au yakasa kwamba ila Juma bwana shuzi limepata mjambaji. Kwa sababu kwamba Juma Lokole kama nakuona unavo hangaika kutafuta mtu akujibia DM ya English. Yakasa pia kwamba Juma una uhakika hata kwamba una uhakika hata hiyo SMS uliyoijibu ulikuwa ni mwanao pembeni. Yakaza pia kwamba ila Juma bwana pale nimepata mkupere nimepata mkunaji. Kwa sababu kwamba ila mwaliko bwana umeuhangaikia sana Juma wetu. Kwa sababu kwamba Kiingereza hujui bwana, nani kakujibia? Kwa sababu kwamba huo mwandiko sio wako Juma. Kwa sababu kwamba ila mwaliko, kwa sababu kwamba mambo ya artificial intelligence haya. Kwa sababu kwamba napenda mimi, kwa sababu kwamba mimi na Hesigalo wangu ni acha tu nafikie mpira kitenesi. Yakaza pia kwamba hebu njoo tuhakikishe kama kweli huu mwandiko ni wa Juma Lokole Kalima Story, njoo maana tutakoma. Yakasabka kwamba umeitafuta kwa nguvu kweli kweli mpaka umejibiwa. Kwa sababu kwamba kumeanza kuchangamka, Aziz Ki kajichanganya. Haya bwana.